Hasani. Ah, la, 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 la. Huenda sababu imekuwa ni mimi. Oh, da, da.
Habari saizi dada.
Salama, nikusaidia nini?
Sawa, kuna binti ambaye nilizungumza naye jana akanipa maelekezo ya mtaa huu na nafikiri na nyumba ndo hii. Kwa hiyo tulitakiwa tuje tufanye mazungumzo hapa.
Umekuja kuona naye wewe au umetumwa na mtu?
Mimi ndo nimekuja kuonana naye kwa sababu mimi ndo nilizungumza naye jana.
Unaitwa nani?
Kiukweli hapo kwenye kuitwa nani sijui. Sijui kwa sababu tuliongea tu kwenye simu hatujafahamiana majina.
Mbona sikuelewi? Unataka nini?
Sawa, mimi labda niongee hivi. Ni kwamba niliokota simu. Kwa hiyo katika kuokota simu kuna namba ikanipigia katika hiyo simu. Ikadai kwamba wamedondosha simu. Kwa hiyo sasa katika maelekezo ya wapi nilete simu ndo kama nielekeza hapa. Mtaa huu nyumba namba 26, si ndio hii?
Ndio, ndio hii.
Ndio maana nikuja hapa.
Hebu nione hiyo simu.
Okay. Simu hapa.
Wewe umefuata nini hapa? Hivi vijana wa Dar es Salaam mpoje? Yaani mkisaidiwa siku moja tu mnafanya mazoea. Zali! Zali! Hebu njoo.
Zali, mambo? Safi.
Umepajuaje hapa nyumbani?
Kwa hiyo hapa ndo nyumbani kwetu.
Ndio nyumbani kwetu.
Vizuri kupafahamu.
Kuna tatizo kwani?
Hamna tatizo, lakini kuna binti niliwasiliana naye jana akanipa anwani ya maelekezo ya hapa.
Anaitwa nani?
Kiukweli huyo binti hatujafikia kwa kuulizana majina, kwa hiyo sijui anaitwa nani.
Zali, sikia nikwambie. Huyu nishamuelewa anamaanisha nini. Huyu ni muongo. Hivi hujajua vijana wa Dar es Salaam utakapomsaidia siku moja anafanya kama ni mazoea. Ameruka nyumba ngapi mpaka amefika hapa? Address hapa umeijuaje?
Okay. Samahani. Samahani bure. Labda nitakuwa nimefanya makosa. Siku njema.
Justin. Samahani. Unaweza ukawa labda na namba yake uipigie ili kusudi tujue kama ni hapa au ni sehemu nyingine, akuelekeze vizuri.
Okay.
Simu yangu hii.
Mtu.
Wewe umejuaje kama ni simu yako?
Ni simu yangu.
Tuone.
Mimi najithibitishaje kwamba ni simu yenu?
Samahani Justin, hebu mpigie yule uliokuwa unaongea naye akakupa maelekezo ya kufikisha hiyo simu. Ni simu yangu jamani, Mungu wangu, simu yangu.
Hii ni simu yako. Umeitoa wapi hiyo simu?
Sasa kama niliwasiliana na wewe, kwa nini unaanza kuniletea hizi shida ambazo unaniletea?
Samahani Justin, hatukuwa tunafahamu kama wewe ndio umeokota hii simu na hatukuwa tunajua kama ndio anawasiliana na wewe. Tunaomba tusamehe katika hili.
Lakini huyu ndio alinipa maelekezo ya hapa.
I'm sorry.
Asante. Naomba tusamehe sana.
Okay, mimi sina shida, nimeshawasamehe. Kama nimewasamehe na mimi pia Mungu amewasamehe. Ndio.
Justin, samahani.
Yeah. Mapenzi yamekuwa sababu ya kupoteza thamani. Undugu ulikuwa zamani, siku hizi wanashare sahani. Yeah. Ah, la, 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 la. Yeah. Huenda sababu imekuwa ni mimi. Oh, da, da. Zigwa maana nakosa pa kushika.
Mambo mdada.
Poa.
Actually mimi naitwa Hamza. Nimependa ulivyovaa, umependeza sana.
Okay. Samahani, kusaidia nini?
Okay? Mimi kwamba nisaidie yani namba yako ya simu ili tuweze kuwasiliana.
Wewe namba zangu za nini?
Kikweli nilikuwa nataka tuweze kujuana zaidi.
Hapana, siwezi kutoa namba yangu. Utanisamehe. I'm sorry.
Yeah. Mapenzi yamekuwa sababu ya kupoteza thamani. Undugu ulikuwa zamani, siku hizi wanashare sahani. Yeah. Ah, la, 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 la. Yeah. Huenda sababu.
Hello mama. Si hatujambo. Shikamoo mama. Za huku nzuri tu, sijui wewe huko unaendeleaje? Si wote wazima, hatujambo. Nipo chumbani kwangu. Wapo. Faith yuko sebuleni. Oh, haya amekuja huyu hapa.
Halo. Mama, mimi Faith nakusalimia. Shikamoo. Sisi ni wazima, si wewe. Sawa mama, bye. Sawa, usiku mwema.
Oh, jamani. Haya, niambia rafiki yangu.
Safi kaka.
Niko poa.
Unajisikiaje?
Nafurahi tuliokuwa hapa. Niambie shoga yangu jamani.
Safi yani shoga. Hiyo unajisikiaje kuja?
Na enjoy sana unajua.
Unanishangaza, kuna nini? Kuna nini sasa hata uongei? Angalia. Hamza, huyu ni nani? Huyu ni nani Hamza, nakuuliza? Haunisikii, si ndio? Ni nani huyu mwanamke? Ni malaya wako, si ndio? Kwa hiyo unanisikia ila hutaki kunijibu kwamba huyu ni nani?
Wewe nani?
Binti, siongei na mbwa, naongea na mwenye mbwa.
Mimi unaniita mbwa? Hamza, huyu ananiita mimi mbwa? Dada, samahani, mimi sio mbwa. Wewe nani?
Unataka kujua mimi ni nani?
Ndio, nataka.
Unataka kujua mimi ni nani? Unataka kujua mimi ni nani? Unataka kujua mimi ni nani?
Nataka kujua ni nani?
Karibuni.
Hivi mahusiano yetu unachukuliaje kwanza?
Hata sijui nielezeje kiukweli. Lakini kuna muda nikikaga najua niko mbali sana.
We
mahusiano
kama hapa
watu wanavyotuangalia mimi naona aibu.
Mapenzi mubashara.
Wewe naye mpunguza sauti bana, na umeanza sasa sifa zako. Kasirika.
Hebu tuendelee.
Nafikiria tu mbali, yani nafikiria kama siku ikitokea nikawa official Mr. and Mrs. Hamza.
Usinicheke.
Haya.
My name is Natasha Charles. No, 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 hapana. Narudia tena.
Relax.
My name is Natasha Charles.
Subiri. Kwanza wakati unafanya speech, unapoanza, hauwezi kujitambulisha jina lako. Sawa? Lazima kwanza umtambulishe yule mtu ambaye amekutambulisha wewe. Umshukuru.
Oh, ndio kweli.
Sasa hebu njoo kwanza kaa hapa.
Ndio.
Sasa inakuwa hivi, umeshakuwa mbele za watu. Kwanza unakuwa focused. Macho mbele. Stand firm. Alafu kama ni baba amekutambulisha, so unaenda kusimama, lazima umtambue kwanza. Nashukuru kwa nafasi niliyopatiwa. Nipo hapa mbele yenu kuzungumza moja mbili tatu. Then ndo unaanza kujitambulisha. That how it goes. Ni mtu mkubwa ujue.
Ah, okay.
So, baada ya hapo sasa utasema nashukuru kwa nafasi niliyopewa. Kwanza unawasalimia. Maybe mabibi na mabwana, habari za wakati huu, wataitikia. Wakishaitikia sasa unatulia. Take a long breath. Kisha utawaambiaje? Nashukuru kwa nafasi hii niliyopatiwa kwa kuwaambia machache. Kama ni jioni, labda jioni ya leo, then ndio uendelee.
Nimekuelewa rafiki yangu.
I said focus, confident and stand firm.
Okay.
Are we together still?
Yeah.
Okay. Ulitaka kwenda chooni nyawe.
Nenda kujisaidia Latifa.
Natasha.
Sengo ndugu yangu, kiukweli umekosea sana. Na najiuliza sijui hata ingekuwaje kama hizi taarifa zingemfikia bosi. Na una bahati Natasha ni binti mwerevu na ni mwelewa sana. Vinginevyo kaka, ingekula kwako.
Ni kweli kabisa ndugu yangu. Yaani ni kweli kabisa. Maana haka kaupuri ka muda mrefu haka kangenipelekea mimi kufukuzwa kazi. Nimekoma. Tena nimekoma kabisa na sitorudia tena.
Ndio hivyo ndugu yangu, unatakiwa uwe makini sana. Afu isitoshe, yule binti Zamda mbona ni kabinti kadogo kwako? Wewe unajua ni mtu mzima.
Lakini alikubali tufanye mapenzi ili nimlipe hela.
Ni sawa kaka. Siku zote kaka, wanawake ni dhaifu kwa pesa. Angalia usije kwa kuingiza mtegoni ukarudi kwenu kijijini ujue.
Lakini ni kweli ulichokisema. Maana nilipozungumzia tu kwamba hivi nitakupa hela, kakawa kamelainika kabisa, kakachanganyikiwa, kakakubali tufanye mapenzi.
Kaka Lami. Samahani basi nakuita ndani.
Sawa, nakuja.
Hello. I'm good. Uh-huh. Lakini mbona mna matatizo? There is no problem at all. Yeah. Nilichojua mimi ni kwamba nikitoka jioni kazini ndio nije tuweze kuonana. Haya, yamekwisha na wewe. Nitatoka ofisini kwangu muda wote ujao, then nitakuja kazini kwako. Okay? Okay, take care. Hello, my beautiful daughter.
Hi, Dad.
How are you? Morning, my daughter. You look very good today.
Thank you.
Okay, asante sana. Hebu niishie Zamda.
Zamda. Zamda.
Bye, dada.
Mara, habari ya asubuhi.
Sawa.
Uko poa? Umeshakunywa chai?
Ndo naandaa sasa.
By the way, mimi na Natasha tunatoka eh? Tunakwenda kazini. Na nijuavyo mimi ratiba ya leo ni kwamba tuna kikao kirefu sana kule kazini kikimhusisha na yeye Natasha. So hakikisha mnatengeneza chakula ambacho mtaweza kula wewe na Nzengo.
Sawa baba.
Sawa? Hamna tatizo?
Hamna.
Haya, asante. Hey, maoni yangu yako wapi? Basi nitakuwa nimeacha. Ngoja nikachukue. Zengo! Zengo! Ah, fungua geti.